Ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba.
Usinishike, maana sina hisia na wewe. Alafu kama una hamu sana mfuate dada yako kamwingilie, maana ndo anakaa chini na kukupombea na wewe unakaa na kumsikiliza.
Sawa.
Bili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.
Kope. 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 Huyo mwenzio kaenda wapi?
Amefuatwa na baba yake karudishwa Mbilini.
Hivi huyo mzee ananitafuta nini? Mzee Mbinga kuna kitu ananitafuta. Yeye kinachomuuma hasa kitu gani mpaka hajamchukua mtoto wangu ampeleke kule? Yeye kinamuuma nini? Mimi napita na zurura huko, najua mwanangu yuko ndani amelala, kumbe amekuja kumchukua na mpeleka tena kwenye mateso. Anajisikia raha mtoto wangu vile anavyoishi eh? Ila siku yake moja.
Haya mama, siku mwema.
Haya.
Bili na mengi, so kama sikupendi.
Unahitaji nini?
Pumbavu wewe.
Raha eh? Hivyo una adabu kweli?
Mwanamke msafi siku zote huipenda ndoa yake na kumhudumia mume wake. Sasa nakushangaa wewe. Mimi ndo nikamtilia kakaangu maji ya kuoga bafuni. Kwani mimi mke mwenzio?
Alafu swala mimi na mume wangu wewe unaingilia kama nani?
Sio hujafundwa huko kwenu? Au wakati unaenda kuozeshwa haukuambiwa namna ya kuja kuishi na mume wako? Au hukuambiwa namna ya kumtunza mumeo? Ha? Mpaka dada mtu mimi nije nikulelee mume wako? Hivi hiyo ndo adabu uliofundishwa huko kwenu? Lakini usishangae kwa sababu hizo tabia umeiga kwa mamako.
Tena ukome kumzungumzia mama yangu. Sijaja kufanya kazi kama mtumwa, nimekuja hapa kuishi kama malkia. Na kaa ukijua mambo ya kuniingilia ingilia mimi na mume wangu hayakuhusu. Na kama ungekuwa mwanamke bora na mwenye maadili ambayo umefundwa kama unavyosema, na kama unaijua ndoa kuihudumia, kwa nini mpaka leo upo nyumbani kwenu? Eh? Ndio ujijue kwamba wewe ni msungo.
Usemaje mbwa wewe? Mbwa wewe. Na wale wako urudi hapa. Yaani hapa ukae ukijua ugomvi bado haujaisha na utanitambua. Labda mimi sio nyongo. Mwehu wewe, hizo tabia zako za kipumbavu pumbavu peleke huko kwa mama yako. Mshenzi wewe.
Mimi nitapambana kadiri ya uwezo wangu, kwa uwezo wa Mungu ili jambo litaisha tu. Ondoa shaka kabisa ndugu yangu, wewe ni swaiba yangu.
Mimi nitafurahi sana kama itafikia hii hatua, kwa sababu haya masuala ya vita Inatakiwa ifike wakati utambue kwamba amani ni bora sana kuliko ushindi.
Mambo mengine muda mwingine unayataka. Kilichokufanya kikutoe hapa uende kwa mumeo kitu gani?
Sio kosa langu mimi, ni kosa la baba ndo alonipeleka kwa mume wangu.
Huyo babako yeye kama nani? Babako nani mpaka uache kunisikiliza mimi uende ukamsikiliza yule? Yule si paka tu kwangu. Kwani wakati mimi nahangaika naye babako alikuwa wapi? Mimi nimeteseka sana kukulea wewe. Kipindi hicho babako alikuwa anajali sana starehe. Kwanza alikuwa malaya, pili alikuwa mlevi mbwa. Leo wewe utoke hapo uende ukamsikilize babako anakupeleka mbilini. Yeye kama nani? Yeye kama nani nakuuliza? Tena amenikera, yani amenikera. Hey.
Huyu hapa anafanya nini? Kwa nini unataka kukaa na mke wa mtu wewe?
Wewe kama nani unayekuja kuniambia mimi maneno kama haya?
Mimi ndiye baba halali wa Kidole, na ndio maana nimekuja ili mradi tu mwanangu aende mbilini. Eh? Wewe unakaa naye unafikiri utampa nini hapa?
Hebu nisikilize nikwambie baba Kidole. Swala la kuniuliza huyu nitampeleka wapi, wewe halikuhusu. Kwanza huna faida na mtoto na huna thamani naye aina yoyote. Huyu mtoto nimemlea mwenyewe, nimehangaika naye mwenyewe. Sawa? Na kuanzia leo ukome kuja kumchukua binti yangu kumpeleka mbilini. Kama unaionea uchungu hiyo mbili ya mtoto wangu mimi, nenda kakae wewe ukaitunza hiyo mbili ya mwanao. Mpumbavu mkubwa wewe.
Mie? Eh? Huyo utamweka wapi? Eh? Unapakuwa kumweka huyu? Au unataka mimi mwanangu awe msungu kama ulivyokuwa wewe, ambaye utulii mbilini? Eh?
Baba Kidole, tuheshimiane.
Sehemu sahihi huyu ya kukaa mbilini.
Tena koma hizo kauli zako za kishujaa hizo. Kama msungo basi wote tuko wasungo. Hivi kama ungekuwa wewe mwanamume hasa uliyekamilika, mimi ningetoka nyumbani kwako na kurudi huku. Sasa unataka yaliyonikuta mimi kwako wewe na yamkute mwanangu, si ndio?
Sasa kwa hali wewe mtakukaa mbilini wewe? Eh? Wewe si shangingi tu kama shangingi wengine. Eh? Kazi kupulupulu tu kumtafutia mwanangu janga. Mwanzo mlitaka kae mbilini. Huyu sasa sehemu sahihi ya kukaa mbilini. Hamna sehemu nyingine. Mimi nasema kama baba yake aende mbilini, nenda mbilini.
Na wewe ndio ulilazimisha Kidole aende mbilini. Sasa leo unataka arudi nyumbani kwako, utakuja kumweka wapi? Mwache arudi kwa mumewe.
Haikuhusu na wewe.
Ha?
Kama umekuja hapa na wewe mpumbavu mwenzio kwa ajili ya upumbavu wenu, njia umeiona mliokujia na muondoke nayo hiyo hiyo.
Ha? Hivi wewe unacho cha kumpa ambacho anakipata mbilini huyu? Unacho cha kumpa mbwe? Unacho cha kumpa?
Hebu acha, acha bwana, acha.
Mwache aje nipige kama mwanamume kweli.
Niache Magoli.
Mwanamke apigwi, mwanamke apigwi.
Niache Magoli.
Una nini sasa hivi wewe? Unatafuta pa kuja kufia tu hapa. Nenda huko. Baba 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 utakuwa wewe.
Huyo mwanamke jeuri sana. Acha mimi nimpige kidogo ili awe na adabu. Kwa sababu haya matatizo haya nayo ni matatizo. Huyu ananiletea janga mimi huyu. Mimi bwana Magoli naiandaa kesho yangu kwa ajili ya wanangu. Siwaandai wanangu kwa ajili ya kesho. Wacha nimpige hata kidogo bwana.
Hebu rudi kwanza, rudi kwanza. Huko unapotaka kwenda utatafuta jela bure. Hivi umri huo ukienda jela unarudi ukiwa na miaka mingapi? Au ukiwa na umri gani? Sasa hiyo kesho ya wanao unaoitafuta we, haya.
Bora tuende jela bwana, tugawane majengo ya serikali. Najua mimi nikienda jela, mimi nikiua nikienda jela atakuwa na discipline yule. Mimi siondoki mpaka mwanangu arudi mbilini.
Mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, Ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi.
Nimekuwa sina amani hapa mtaani, kila siku maneno maneno yako hayaishi mama, nakupa talaka oh, kwa shingo upande oh, kwa shingo upande. Mumeshazaa hivi sasa ni ndugu. Wewe chukua kisturi. Karibu mamangu.
Aya, asante.
Karibu mama.
Asante.
Karibu mama.
Asante. Baba, mimi nimekuja nina shida. Shida yangu ilionileta hapa ni hii moja. Kwanza, jambo la kwanza, mimi nakuheshimu. Tena katika vijana ambao ninaowaheshimu, wewe namba moja. Sasa basi, wewe ndo ulikuwa mshenga wa mwanangu na mambo yote uliyasimamia wewe mpaka binti yangu kuipata ile ndoa. Sasa nakutuma hatua zote zile ulizopiga zile mpaka binti yangu kwenda mbilini. Sasa nataka uzirudie tena hatua zile zile, ukamtoe mbilini binti yangu umrudishe nyumbani.
Kwa tatizo gani sasa?
Tatizo lenu nyinyi washenga, mna tatizo moja. Mtu akishakwambieni kwamba mimi nataka kuoa, basi wewe tayari ile swala umeshalisimamia kidedea. Humjui yule mtu anafanya kazi gani, hujui kabila gani, hujui tabia zake, hujui huruka zake. Mwisho wake mnakuja kutuletea mandondocha majumbani kwetu.
Kwa hiyo tatizo ndondocha au tatizo kazi? Yaani kama mwanao umempeleka kibaruani labda.
Mimi nilivyoozesha yule mtoto nilitegemea kwamba yeye sasa hivi ndo atakayenisaidia mimi na yeye ndo atakayenifaa mimi. Kumbe ni upumbavu mtupu. Ile sehemu nilompeleka mtoto wangu hakuna cha maana, hakuna chochote anachokipata kule zaidi ya kashfa, dharau, kejeli. Kidela kutwa kidela kinampauka mtoto wa kike. Sasa hivi kuna mambo hayo, kuna msichana anaofanya mambo kama hayo. Sasa nirudishie mtoto wangu nyumbani. Mwenyewe nilivyokuwa naishi naye nyumbani najua mwenyewe. Sawa babu? Maana mwanangu mpaka anafikia hatua kuniambia kwamba mumewe ndani hamrizishi. Ina maana kwamba mkwe wangu atakuwa na tatizo. Kwa nini akose raha mwanangu ya dunia?
Sawa mamangu. Hayo yote umezungumza. Kijola mwanamke mwenyewe unatakiwa uchangamke. Unapopewa hata shilingi 10,000 ya kula unachota kidogo 6,000 unanunua kijola unavaa mwenyewe. Mwanaume sengine asikumbuke masuala ya kijola. Lakini kwamba amridhishi, hii ndio tatizo naloliona mimi ni kubwa. Na kule mwanao hujampeleka kazini, umempeleka mbilini. Sasa mimi nikuahidi tu kitu kimoja mamangu. Mishipa shingo mindaindai sikutoke kwa sababu eti ya mwanao kurudi nyumbani. Nitapambana ninavyojua kwa sababu mimi ndo nimeunganisha na kulibomoa ni rahisi, mwanao atarudi tu nyumbani. Wewe usicharuke kama ngongote kaona watoto. Eti kwamba kaona watoto tu ngongoti ngongoti anaondoka na dege. Yeye ndo anazidi kucharuka.
Maneno hayo unayatupa. Na likija likikushinda, yatatoka kwa mjambaji, yatakuja kwa mtema mate.
Nenda mbilini mwanangu katulie, uko uendako fuata mila zetu sie. Mpende sana mumeo na ndugu zake, sisikilize maneno ya peke peke.
Nenda mbilini mwanangu katulie, uko uendako fuata mila zetu sie. Mpende sana mumeo na ndugu zake, sisikilize maneno ya peke peke. Shikamaneni kama sumaku na chuma, vizabizabi wabaki kuwatazama. Ulimwenguni wawili mnaposhibana, mwaweza sema duniani kufa hakuna.
Ndani ya nyumba heshima yenu mlinde, kikasirika mume usirushe konde, kwani mapenzi siyo funzo za mgambo, hata maneno ya umma kuliko fimbo.
Mioyoni mwenu upendo mwingi mujenge, mumeepuka maneno kwenye vigenge. Nawe mwanangu ujumbe wangu ushike, ogopa sana kinashoga kanisuke.